Wameona mwelekeo wa Rais Samia ni mzuri, mwendo wa Rais Samia ni mzuri, kwamba huyu mama ni jasiri, anajiamini, vitu vyote kafanya, hoja zao zote kazipangua, hakamatiki. Sasa wanafanya nini? Wanaanza kuibua ajenda, na hizi ajenda tusipokuwa makini itatupeleka pabaya kama nchi. Na nashukuru hapa niko naongea na vijana wenzangu. Lazima vijana wenzangu tulibebe hili kwa mikono yetu yote miwili na kwa utashi wetu wote. Na naomba leo hii tutoe msimamo kama vijana, lakini wote tulioko kwenye viwanja hivi tutoe msimamo wa kukataa na tuseme tukatae. Vijana wote na kina mama tuseme tukatae. Tukatae viongozi wanaotaka kutugawa kwa misingi ya dini, makabila na ukanda. Tanzania ni moja na rais wetu ni Samia Suluhu Hassan, rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Vijana wenzangu tukatae. Wakina mama tukatae. Tukatae viongozi wanaochochea uvunjifu wa umoja na mshikamano wa nchi yetu ambao umetengenezwa kwa gharama kubwa sana na waasisi wetu Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, lakini Sheikh Abeid Aman Karume. Jamani, nasema hivi, tukatae. Tufanyaje? Tukatae. Umoja wetu, amani yetu na muungano wetu, hivi ndio vitu ambavyo vinatufanya sisi tunakuwa Watanzania. Tumeweza kuondokana na swala la ukabila na udini kwa miaka 60 sasa hivi. Narudia, tupinge na tukatae yoyote anayetaka kutubagua au kututenga kwa ukanda au muungano wetu. Tunafanyaje vijana? Tunafanyaje? Wakina mama tunafanyaje? Tumeshatoka huko. Na sisi kwenye kongamano tulilofanya la muungano kule visiwani Zanzibar, tulitoa maazimio. Na kwenye maazimio yetu tulisema sisi kama vijana wa Chama cha Mapinduzi, kwa niaba ya vijana wote, tutalinda muungano kwa gharama yoyote ile. Vijana, tukatae viongozi wanaotaka kuligawa taifa hili, wanaoleta lugha za uchochezi, wanaotaka kumdogesha Rais Samia Suluhu Hassan. Tuwakatae. Na mkawape salamu, tunawakataa. Kama wanavurugana huko, manake moto unawaka huko, uishie huko huko. Uishie wapi? Huko huko. Wasitake kutuharibia Tanzania. Wasitake kutuharibia Tanzania. Lakini wakina mama na mabinti mpo? Tukatae kiongozi yoyote anayetumia lugha za kutaka kuonesha mwanamke ni dhaifu, hawezi uongozi.
Mheshimiwa Rais ameleta bilioni 1 na milioni 500. Tunaweka rami na tunaweka taa kwenye ile barabara ili wananchi waweze kuona faida ya barabara na waweze kuona faida ya Rais Samia. Barabara yetu ya kutoka Geita Sekondari inaitwa barabara ya Kagera, inapanda hapa kwenye tenki la maji. Mheshimiwa Rais ametenga fedha, tunakwenda kujenga barabara hiyo kwa kiwango cha rami. Barabara zetu zilizoko hapa Shirabera hapa, ziko barabara nyingi zaingia ndani huku, kweli si kweli? Ziko barabara mita 100, mita 200, mita 300. Tulishakubaliana na Mheshimiwa mbunge tutajenga kwa kiwango cha rami ili wananchi wanaofanya biashara hapa wafanye hadi usiku, kusiwe na usumbufu wa aina yoyote. Geita oye! Mji wetu wa Geita na mkoa wetu ulikuwa na shida ya maji. Maji vijijini, wakati Mheshimiwa Rais anaingia madarakani tulikuwa chini ya 55%. Katika kipindi cha Miaka mitatu maji vijijini RUWASA wameletewa zaidi ya bilioni 100. Tumeletewa na gari la thamani ya milioni 600. Tunachimba visima na kuwasambazia wananchi maji. Sasa tumefikia 76%. Nani kama Samia Suluhu Hassan? Mji wetu wa Geita una shida kubwa ya maji. Tuna maji machache sana yanatoka upande wa Senga kule. Mheshimiwa Rais ameleta fedha bilioni 124. Tunaleta maji kutoka Ziwa Victoria, yanakuja hapa mjini. Tunajenga tenki la zaidi ya lita milioni 5 kwa wakati mmoja. Tunajenga plant ya kuyatreat maji ya wenye uwezo wa kuzalisha lita milioni 40 kwa wakati mmoja. Maji yanakwenda kumwagika kila kijiji, kila mji, ili wananchi wetu waweze kufanya kazi vizuri. Swala la umeme mjini, viko baadhi ya maeneo hayana umeme. Nataka niwahakikishieni Mheshimiwa Rais ametoa fedha, wakandarasi wameshapewa hela, wakandarasi wako site, tutapeleka umeme kwenye kila eneo ili dhamira ya Mheshimiwa Rais ya kila kaya ipate umeme. Jambo hilo linafanyika. Mheshimiwa Katibu Mkuu, tunatambua uwepo wa huduma za afya. Mkoa wetu Mheshimiwa Katibu Mkuu ni mkoa mpya, ulianza mwaka 2012, leo tuna miaka 12. Hatukuwahi kuwa na hospitali ya mkoa. Tuliibadilisha hospitali ya wilaya ya Geita tukaipa hadhi kuwa na hospitali ya mkoa. Mheshimiwa Rais wakati anaingia madarakani, hospitali ya mkoa ilikuwa haijaanza kutoa huduma, ametuletea bilioni 20. Sasa tuna hospitali ya mkoa inatoa huduma za kibingwa ndani ya mji wetu wa Geita. Wakati anaingia madarakani, hospitali yetu ya rufaa ya kanda ya Chato ilikuwa iko kwenye majengo peke yake. Leo Mheshimiwa Katibu Mkuu, hospitali ya kanda inatoa huduma za kibingwa, na tunapata wateja kutoka mpaka nchi jirani. Wako wanatoka Kongo, wako wanatoka Burundi, wako wanatoka mpaka Rwanda na Burundi na Uganda kuja kupata huduma katika mkoa wetu wa Geita.
Vijana tulioko hapa tukubali kupikika kweli kweli. Tuwe vijana wenye maadili, tuwe vijana wenye mafunzo, tuwe vijana ambao tuko tayari siku zote kupambania taifa letu la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na ndugu zangu, vijana wenzangu, tulizeni basi mzuka, tulizeni mzuka kidogo, nimalizie, nimepewa dakika 2 tu. Tulizeni mzuka, tulizeni mzuka. Haya. Na ndugu zangu mlioko hapa, kwa imani hiyo ambayo Mheshimiwa Rais ametupa vijana, si tu kwa kina Jokate na Abdi, lakini ukiangalia baraza la mawaziri lina vijana wengi ambao wameaminiwa. Ukiangalia wakurugenzi wa halmashauri ni wengi walioaminiwa. Ukiangalia wakuu wa wilaya ni vijana wengi sana ambao wameaminiwa. Maana yake ni kwamba imani hiyo ambayo Mheshimiwa Rais anawapa vijana, na sisi tumpe imani hiyo hiyo kwa kupambana kikamilifu na kushinda uchaguzi wa serikali za mtaa mwaka huu. Lakini na imani hiyo na nguvu hiyo ambayo Mheshimiwa Rais anayo kwetu vijana, hebu tukampe imani na upendo mkubwa ili Mheshimiwa Rais apate kushinda kwa kishindo mwaka 2025, kwa sababu sisi vijana tulioko hapa, sisi ndio nguvu yake ya ushindi mkubwa. Asanteni sana na Mungu awabariki.
Kwa majina anaitwa Salum Celestini Mtaturu, mwenyekiti wa Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Ilemela. Leo tumeshirikiana na katibu mkuu wa Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi ndugu Jokate Albert Mwegelo akiambatana na naibu katibu mkuu Zanzibar, ambaye wao wote wameteuliwa na vikao vikuu vyetu vya chama ngazi ya taifa. Imekuwa ni ziara ambayo ina mafanikio makubwa sana kwetu sisi kama vijana, lakini na chama kwa ujumla. Lakini nitumie fursa hii kama mwenyekiti wa Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi wa wilaya ya Ilemela kusema kuwa kwanza nampongeza sana ndugu katibu mkuu kwa kupewa imani hii na chama. Tuna imani na yeye tutapatia ushirikiano yake inakuwa nyepesi, lakini pia kwa wale wote wateule wengine ambao watapata nafasi kuwa na uongozi. Lakini sisi kama Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi tuko imara sana.